Hakuna ngumi. Sisi ni Central. Kilang'o ni Central. Mimi ndio ule mama wa hii town. Mama wa hii town. Wasichana wote ruka juu. Haya, nitaambia wasichana, mseme hata sisi tuko. Hata sisi tuko. Haya, vijana ni kichwa. Hata kama sisi tuko, lakini tuko katikati. Vijana ni kichwa. Haya, kichwa naye iruke iseme sisi tupo.
Hujambo, natumai washinda vyema, buheri wa afya. La kwanza, mpenzi mtazamaji, ni furaha kubwa kuwa nawe tangu mwaka wa 2023 ulipoanza hadi sasa. Kwa wapenzi wa soka, tunawashukuru sana kuendelea kufanya kituo cha Jamii Radio na Jamii TV kuendelea kung'aa kila kukicha, kila pembe ya ulimwengu. Hata hivyo, kwa wasikilizaji wetu, tunawatakia mwaka mpya wa heri na fanaka na Krismasi ambayo itakayokuacha ya kufurahia na familia. Hatuna budi ila na kukaribisha karibu katika kipindi chako unachokipenda cha Jamii Sport Village Homestretch hapa Jamii TV na Jamii Radio maeneo ya Frequency. La kwangu jina ni Silas Rubani, usibanduke. Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema na karibu katika taarifa za Radio Jamii michezoni. Mashabiki mbalimbali wamezidi kupongeza serikali ya Jeremiah Lomorukai Napotikan, gavana wa kaunti ya Turkana, akishirikiana na missionary Ruth Kuya Itabo, MCA Lodwar Municipality, kwa mipangilio mizuri ya soka kaunti ya Turkana. Hata hivyo, wakisema kuwa soka ya sasa imezidi kung'aa na kupeleka kaunti ya Turkana katika hatua nyingine, wakimtaja Lomorukai ni gavana anayezingatia vipaji mbalimbali kutokana na vijana na kuwawazia mema katika siku zao za usoni. Akilinganishwa na mfalme, amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vijana hao wanazidi kuzingatiwa pakubwa ili kuzilea talanta zao, na huenda kwa wengine itakuwa ni ile ya kuwapatia kipato. Turuke katika kaunti jirani ya West Pokot. Siku chache tu baada ya kituo cha Radio Jamii kukutangazia kuwa kitakuwa kikikuandalia michuano ya tournament ambayo iliyokuwa imetarajiwa kufunguliwa leo alasiri, tournament hiyo imeahirishwa kutokana na habari ambazo zingeweza kuepukika kupitia kwa anayesimamia kwa maandalizi ya tournament hiyo. Aidha, ameweza kuongea na kituo cha Radio Jamii na kutoa kiini na sababu ambayo iliyofanya sababu ya mashindano hayo kuahirishwa. Hata hivyo, amezungumzia kusema sababu ya kwanza ni kutokana na mechi mingi ambayo imekuwa ikichezwa katika maeneo hayo na tournament kibao.
Hata hivyo, wakizungumza muda mfupi, aidha wamesema wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mashindano yanayoendelea kwa sasa yatakapokamilika, tonamenti hiyo itarejelewa endapo ni wiki kesho katikati mwa juma. Amesema endapo haya yatazingatiwa, basi kituo cha redio Jamii kingali na nafasi rasmi ya kutangaza michuano hiyo. Na sasa tuelekee Bungoma. Mechi iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya wachezaji nyota wa kale maarufu The Legend bado ingalipo. Wakizungumza na Jamii Viwanjani, aidha wamekuwa na haya ya kuzungumzia kabla ya mechi yenyewe.
Hivyo maandalizi vile ilikuwa yamepangwa, bado kuna hali kidogo kidogo.
Kuna hali kidogo kidogo ya matarehe.
Mashabiki nao ama mmeambia namna gani?
Mashabiki nao hiyo bado hao wananga shida hiyo. Hao wanaongoja hiyo uwanja inakuanga full kila siku. Kando na hiyo, unajua iko tournament nyingine bado inaendelea. Sasa ndio tunataka hata hiyo siku tukifika, labda kama kuna game, tunataka wa postpone. Unajua sisi ni legend. Ni ma legend. Sasa hiyo ndio iko hapo hiyo.
Mna kiburi sana.
Tulikuwa tunapiga soka kwa hiyo uwanja. Wengi walikuwa wadogo na walikuwa wanafurahia game yetu. Sasa watafurahi tena tukirudi, juu hata yenye wanapiga saa hizi kama yenye tulikuwa tunapiga. Sasa tukirudi tena watakuwa na hivi, mashabiki watafurahia sana kushinda vile wako. Wakumbuka hao jamaa wao wenye walikuwa wanaita ile wakati kina Boni, kina nani, wengi.
Ulisema mnang'ang'ania kima cha shilingi ngapi hivi?
Iko tu, kiko karibu ya shilingi 100,000.
100,000.
Sasa ni pesa mzuri. Na ile tu ni ma legend tu wenyewe wameamua kutoa hiyo pesa tena. Walikuwa wanasema wanataka media. Hii game nataka ipeperushwe tena itangazwe live, si game ya kufanya vitu local.
Kwa sasa kilichokuwa kimesalia ni kusubiri tarehe rasmi iwekwe kwa michuano hiyo ya nyota wa kale maarufu The Legend yaweze kunoa nanga. Hata hivyo, wametaja mechi hiyo itakuwa ni ya kufana zaidi licha ya kucheza soka na kung'aa miaka ya awali. Kumbuka, kikosi cha Jamii TV, Jamii Radio kitakuwa kule katika uwanja wa Chesikaki Bungoma, Mount Elgon, ambapo kitakuwa kikikupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa Chesikaki Bungoma. Nimekuwa wako Silas Rubani, Christmas njema. Bye bye.